Mume wangu, ujue muda mwingi hujanitoa out, yani mpaka nimemisi ujue.
Na mke wangu, si unajua tena ubize na kazi. Natoka hapa saa 12, narudi saa 3, saa 4. Sasa unafikiri muda gani nitakaopata kutoa out?
Hata kama mume wangu mwenzangu. Aka hizo kazi mwenzangu, hata rais mwenyewe tu anapumzika, siku ana matembezi na wafanyakazi wake na yeye na mkewe wanatoka. Siku nyingine pia upunguze.
Dada. Acha kudeka basi. Ila sawa, ni wakati wako deka.
Afadhali hata shemeji ulivyosaidia. Maana dadako mimi nikimwambia aelewi. Ananiona kabisa mumewe nipo bize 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 bize. Lakini anang'ang'ania kumtoa out. Nisaidie shemeji yangu.
Hata kama bwana. Mwenzangu, kila siku mimi nikae nyumbani kwani mimi fungo? Aka mwenzangu, mimi nataka nitoe out. Wiki hii naomba tu, yani iwe isiwe nitoe out. Hata sikubali.
Basi sawa, usijali. Shida yako si kutoka out?
Ndio.
Nitawapa hela wewe na shemeji mtaenda kutoka out. Nia si kutoka out tu.
Haya ndio mambo mazuri nayoyapenda.
Basi haina shida. Nitawapa hela, mtatoka out. Kuna jingine?
Hamna, nilo tu mume wangu, maana yake nikumisi.
Umenimisi kwani mimi sipo? Ningekuwa nimesafiri sawa. Nipo unaniambia umenimisi.
Tatizo upo busy sana. Yaani upo busy mpaka napagawa mwenzio ujue.
Sasa ukisema nipo busy unakosea. Kwani mimi nikienda kazini na nkoko sina rudi?
Ukirudi usiku sana, hata muda wa kukaa na wewe kama hivi sipati.
Afadhali wewe unaniona kuliko hata shemeji yangu anioni kabisa. Alafu unaniambia nipo busy unione. Sio kweli mke wangu.
Hata hapana bwana.
Ah, sawa.
Kwa sababu ya mali ukanigeuka, kwa sababu ya tamaa.
Hivi dada, vipi kuhusu ule mpango wetu? Mbona upo kimya sana? Au yule mwanaume kashakuteka akili tayari?
Ha? Hivi mdogo wangu, yule mwanaume kweli aniteke mimi akili? Yaani mpango wetu bado upo pale pale. Sijui umenielewa? Yaani yule mwanaume anajifanya yeye ana akili kubwa sana. Kwa hiyo inabidi tuende naye tili tala. Sijui umeelewa? Yaani ukienda naye kurupu kurupu kinakulamba shwa. Kwa hiyo inabidi na sisi tuende naye kwa akili yake yeye, ndio hiyo hiyo tunaenda naye. Ila mpango wetu upo pale pale. Hawezi akaniteka mimi kwa vitu vyake vidogo vidogo wala nini.
Basi sawa dada yangu. Mimi najua nakuaminia. Haya sawa basi dada.
Haya poa mdogo wangu.
Wewe ni sumu ndani ya sukari, ukanifanya chizi usiku na ajili ya kilio chumbani. Majirani wananiangalia kama mzigo. Na
Mume wangu, takriban miaka 3 tunalima tu, hamna chochote katika ndani ya mazao hapo tunayopata. Sioni hivi hali itaisha lini mume wangu? Wenzetu wanalima wanapata mazao, sisi wala hamna mkusanyiko wowote wa viroba, wala hamna mkusanyiko wowote mume wangu. Haya maisha hivi mpaka lini mume wangu?
Unajua mke wangu, kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Hii hali yote imesababishwa na Mwenyezi Mungu. Kuna masika, kuna kiangazi, kuna mvua, kuna vuli, kuna joto, kuna upepo, vyote vinawezekana. Yawezekana hata hii ardhi kwa sababu tumeshaitumia kwa muda mrefu ikawa nayo imechoka. Kwa nini hatuvuni? Au unataka kuniambia wale wanaweza kama wanatuchezea?
Inawezekana kabisa mume wangu. Hii itakuwa sio hali ya kawaida. Hii sio hali ya kawaida mume wangu.
Sasa tunafanyaje?
Mbona nilikueleza mume wangu tupige simu kwa mtoto tuombe msaada. Hii hali ya kulima kila siku shambani nimechoka.
Na ni kweli, maana kwa kweli hii kazi za miiname, kazi za kufanya mpaka umeinama, Ni sio kazi nyepesi.
Nimechoka sana mume wangu. Yaani nimechoka. Mi bado binti mdogo tena natakiwa nikaishi mjini.
Sasa ile uniache mimi hapa shamba.
Utajua wewe. Uislamu wake wanne.
Wewe unaniruhusu nioe?
Kabisa, ruksa mume wangu.
Utakubali kuwalea watoto wa mwanamke asiyekuwa kwako?
Sasa mimi ndo nitalea? Mume wangu unanichekesha sana.
Bwana, basi mimi nadhani tuendelee kufanya dua dua na nini.
Basi
Mwenyezi Mungu atushushie neema ya mvua.
Amin.
Na leo jua kidogo limechelewa kutokeze.
Ni kweli mume wangu.
Au kuna hali ya kimvua mvua, maana naona kama kuna kijiwingu.
Nadhani
inawezekana ikawa ndio neema yenyewe ya kulima, sio ya kuoa.
ya kuoa au Nikajua mume wangu ya kuoa. Nafurahia kimoyoni.
Mimi ni muoe mwingine zaidi yako.
Na mimi nilikuwa nakutega.
Nimesahau nini? Nimesahau.
Uoe.
Bwana, lima lima hapo. Lima lima
Ndo mambo yako hayo. Ndio maana unataka wewe nahisi kwenda mjini peke yako. Siwezi kulima peke yangu.
Na mimi sio kana kwamba nani. Wewe unalima. Wewe huwezi kulima eti hivi hivi. Inamisha mgongo. Au mgongo sasa hivi umeshachoka.
Ekari nzima nimelima mimi. Wewe ukija tu na kanzu yako safi. Na nimekutania swala la kuoa. Oa ni kuroge.
Bwana, hebu endelea, endelea.
Haya mume wangu.
Mume wangu, hivi unajua sasa hivi kazi za nyumbani zinanichosha sana mpaka nakuwa yani nachoka peke yangu. Yaani nilichokuwa naomba tutafute tu mfanyakazi, maana nachoka. Unajua nachoka mume wangu.
Nikukatisha kwanza kauli yako. Unamaanisha nini kusema kazi za ndani zimekuwa nyingi sana?
Ni kwa sababu nipo peke yangu, si unajua. Alafu hata yule mdogo wangu aliokuja, yani ametoka kule kututembelea, hajaja huku kama vile kufanya kazi. Kwa hiyo inabidi na yeye pia apate mapumziko. Na wote yani mimi na mdogo wangu tupate mapumziko, kufanya kazi akiwa anafanya kazi. Si unajua mimi nachoka sana.
Hivi mke wangu, kwa nini nilikuoa?
Be, Kwani masuala ya ndoa na wafanyakazi hapo yanahusiana nini jamani mume wangu?
Nimekuoa wewe kwa ajili ya kunisaidia mimi kazi za nyumbani. Sio kwamba nimekuoa wewe ukae ndani kama mapambo. Hapana. Nimekuoa wewe ufanye kazi zote za ndani zinazohusiana na ndani. Leo unaniambia masuala ya mfanyakazi. Mbona sikuelewi? Na kwani kazi gani ngumu haswa unashindwa kufanya hadi unaniambia nikutafutia mfanyakazi?
Hapana mume wangu, yaani wewe hujajua tu mimi ninamaanisha nini. Yaani ninachomaanisha mimi nachoka sana kudeki. Yaani kudeki chooni, kudeki ndani, kudeki yani kuosha vyombo, mara hivi, kupika usiku, mchana, vyote vinanisubiri mimi. Hivi kweli mume wangu mimi nitakuwa mtu wa design gani?
Nisikilize. Nisikilize. Sina hela chafu ya kuchezea kumleta mfanyakazi. Umetaka utafanya kazi za ndani, hujataka utafanya kazi za ndani. Hapo nadhani umenielewa. Nimeongea kama mwanaume. Siongea hapa kama shoga yako, ila nimeongea kama mumeo. Na sitokuja kurudia tena kauli yangu. Na sihitaji kurudia tena kuyasikia maneno yako sijui ya kutafuta mfanyakazi.
Lakini mume wangu nilikuwa ushauri.
Hakuna cha lakini. Hakuna cha lakini, ndo nishaongea.
Haya sawa. Lakini ndio hivyo, inabidi unifikirie na mimi upande wa pili.
Kwanza sogea huko, nataka nilale, ushanikera sasa hivi. Sogea huko, nataka nilale, ushanikera.
Haya sawa.
Shoga yangu, sasa hivi maisha magumu.
We acha tu shoga yangu. Mimi ndo hata sielewi. Sina gesi, sina mkaa, sina chochote.
Tafuta basi kazi, kumbe hata 200 300.
Kuna kazi gani sasa hivi ya kupata? Kazi ngumu hatari.
Maana sasa hivi hata sielewi biashara zangu zinaenda kombo, sina kazi. Hebu hata ningepata biashara ya kuingiza 200 300 ningejua naendesha familia yangu.
Bora yete familia. Mimi nina mzigo mkubwa huko hatari. Maisha yangu ndo magumu kabisa. Yaani naona kabisa yani nipo fokolo.
Ila sawa, labda siku Mungu atafungua milango.
Tuombe Mungu tu.
Na maisha ndio.
Yaani mimi ndio nishachoka mwenza kweli. Hao wanaume mpaka naona kama nitajidhalilisha.
Bora tufanye kazi, wanaume wana tamaa na shoga yangu.
Ndio hivyo, nitafanyaje sasa?
Haya, ila sawa. Mungu aniende zangu home.
Haya, kwa heri.
Haya ndugu wangu.
Haya poa, mimi nipo bado.
Haya.
Haya bye.
Mume wangu, toka umetoka asubuhi, umeniachia buku. Hivi kweli ni haki? Maana pesa yenyewe ulioniachia haitoshi kwa lolote. Hainunui mkaa, hainunui chochote mume wangu. Hivi unategemea nini? Ulinioa hili uninyanyase au?
Yaani hata sijui nikwambieje. Wewe unaiona shilingi 1000 kama haitoshi? Hivi unashindwa hata angalau ukatoka hata hapo nje ukaangalia kisamvu, miti miti yote hii ya kisamvu, ukakata na ukachemsha ukaweka chumvi tu na ukala. Watu wangapi au wanawake wangapi ambao kabisa hiyo asubuhi waume zao wanapotoa hawatoi hata 100.
Mume wangu, labda nikuulize kitu kimoja. Hivi katika mizunguko yako yote ambayo umeifanya toka asubuhi na mpaka sasa hivi jioni unafika, mume wangu umekula shilingi ngapi?
Sasa nikikwambia wala huwezi amini. Mimi toka asubuhi, toka nilipotoka hapa nyumbani mpaka sasa hivi sijala chochote. Ila kwa kuwa hatukuwa wote, huwezi kuyakubali haya ninayokuambia.
Lakini mume wangu, sio kwa shilingi 1000. Lakini labda tushauriane kitu. Kwa nini tusimwambie mtoto wetu mjini atusaidie?
Hilo mimi siwezi kulifanya. Kwa sababu yule mtoto ni wajibu wake kutulea sisi wazazi wake. Tumemlea kwa shida mpaka amefikia umri ule. Sisi ndio tena tuanze tena kumuomba? Yeye ni wajibu wake akumbuke kwamba kule kijijini na wazazi, na wale wazazi wanahitaji matunzo. Mimi nisingekuwa naendelea tena kuhangaika kwa umri wa yule kijana wetu. Yeye kule mjini anaishije? Anashindwa kuigawa pesa anayoipata akatuletea. Kwa hiyo mimi hilo mimi sintalifanya.
Mazingira mume wangu hayo ni magumu, na sijui kama nitayaweza. Uvumilivu mimi mume wangu umenishinda, ila nakuomba tu unisamehe kwa hilo. Mimi naomba mume wangu, hapana hapana, tumpigie mtoto, nitapata vidonda vya tumbo mume wangu.
Naona hapana. Hapana. Mke wangu, mimi nadhani utakuwa una mambo mengine.
Sidhani.
Na kama ni swala la 1000 sijawahi kukuachia tu kwamba ni kwa leo tu ndio nimefanya kitendo hicho. Imekuwa ni mara nyingi. Lakini tuendane na hali mke wangu. Kama ni hela ningelikuwa nayo kutoka huko tulikotokea, kwani mbona tulikuwa hatujawahi kuzozana kwa masuala kama haya? Nitaanza kupaa sasa hivi.
Sawa mume wangu.
Hapana.
Subiri labda nikwambie kitu mume wangu.
Mimi sitaki.
Kwa hiyo hapa kuna maji. Je, utakunywa maji na kulala tu? Maana hapa njaa ilipo inaniuma.
Inanitosha hiyo, inanitosha.
Utakunywa maji kweli?
Hata huko nimeshinda na njaa, bado hata hapa naweza nikalala na njaa.
Kwa hili mimi siwezi kulikubali. Naomba tu tumpigie kesho mtoto wetu atusaidie.
Mimi hapo sina maelezo mengine zaidi ya hiyo. Mimi nakujua wewe, tabia yako. Hapa tunaanza kidogo kidogo, utaanza kupayuka kuwapa majirani sintofahamu. Wataanza kusikiliza madirishani. Umbewa hapa kijijini kwetu unaujua. Maneno haya tunayoyazungumza hapa, kesho hapa mtaani utakuwa ni wimbo wa taifa. Wewe haya mambo yaache, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, yeye ndiye anayetoa riziki. Swala huyo mtoto ongea naye wewe, mimi sina taarifa, mimi siwezi kuanza kumbembeleza yule mtoto kwa sababu anajua wajibu wake.
Tulianza na ndoto tukiwa wawili, nilikupa moyo si kwa nusu, bali mzima pili. Nilikuwa najituma nawe ukawa.